Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa vile amenilinda na hata ameniwezesha ili tukutane nanyi siku ya leo. Mnakaribishwa katika jina la Yesu. Karibuni katika jina la Yesu. Ninajua umekaa sana nyumbani, lakini siku moja tutakuwa nanyi siku moja. Mnakaribishwa katika jina la Yesu. Tunataka tuanze ibada yetu ya siku ya leo. Na ninawaamini sana, asanteni. Tuanze tuimbe 136 kwa nyimbo za Injili. Tenzi ni namba 10. Pass me not. Pass me not.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite. Sina wa kutegemea ila wewe tu. Uso wako uwe kwangu na kuabudu. Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite. Umfariji peke yako, sina mbinguni wala duniani kote Bwana mwingine. Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Tunataka kuomba. Kwandanyon Jehova nemi kipsengwet akomi kobotech. Kakibwan eng laitoriat eng karon nemie kilosun kitororin Jehova nenyon. En ripseng'ung ak chomyeng'ung nekoiribech Jehova nenyon. Koindoisewech kong'eten kingebeshe laitoriat. Makakeityi betutab rani kemi kitorori kaineng'ung. Neng'ung torornatet, neng'ung kolosunoik kwandanyon. Kangekurin Jehova nenyon kele komi kiy agetugul Kiptayat noton nekiketyin nemabaibai. Som nyoetab kat, som katilet noton nebunu tai kwandanyon. Ile itilil sobonwekyok, tilil kabwatutikyok Jehova nenyon.
Tilil ng'alalenyon we Kiptayat, ot ole kibunoti Jehova nenyon itilil we Laitoriat, amun kimwa ile otililekitun amun atilil ane. Kakebwan tai Jehova nenyon en karononi. Kekurin Jehova nesobe koikeny kele itebi kobotech. Kekurin Kamuktaindet kele itelel kobotech we kwandanyon. Tai nebo Kamuktaet kibwone tai Jehova. Kisikun Laitoriat nesobe koikeny akoboto emoninyon Kamuktaindoni. Kimwa Jehova nenyon kele ngomingei biikyuk chekemwoitoen kaineng'ung akosa akokurin ikas anyun en kipsengwet. Tai nebo Kamuktaet kakebwan tai Laitoriat nesobe koikeny. En karononi Jehova nenyon kesiku akobo emenyon we Kamuktaindoni. Komi ele kikebe kot kichilile Laitoriat, kesome nyoetab kat, kisome kotililet noton nebunu tai kwandanyon kele itililech we Jehova nenyon. Kakekurin akobo ichek chemiondos Kiptayat chekokonam mioni bo coronavirus Laitoriat nesobe. Kakekurin kele isob ichek en kainetab Jesu. Kingele chu komo panganutikuk we Kamuktaindet, koboten panganutikab noton neya we Laitoriat. Kakeeshe kimnotet tugul noton nebo biaiteb Setani en kainetab Jesu. Kakesichin we Setani, ako kakeng'at boisionikuk tugul koba akoi keringet nemomi mwisho. Kamuktaindet nebo Kamuktaet, nyon Jehova nenyon ak itawalan. Nyon Kamuktaindet itawalan en emenyon we Kamuktaindoni. Jehova nenyon, kongoi Kamuktaindet amun inye ko irimet nekimwechini en kasarta age tugul sikenyoru chametabgei. Kakekurin Jehova nenyon kele yai nemie ot en kandoikyok we Jehova. Choton okot chetesetai ak polatosiek cheterter Kiptayat. Kakikurin Jehova nenyon kele ikoi ichek chomyet we Jehova. Yekakochomyo icheket we Kiptayat, komuch ot kobet miondo nemiten en emenyon we Kiptayat nebo Kamuktaet. Angot kokerkong'et Jehova nenyon, ko kakekurin ko kakekutun Jehova, ko kakenyo kat we Laitoriat nebo Kamuktaet. Kongoi Jehova nenyon amun imie. Kongoi Jehova nenyon amun mami neu inye. Kongoi Jehova nesobe koikeny amun isobe en oritab sobonwekyok. Testai ibelishe we Jehova. Testai itoretech Kiptayat. Kirirchinin Jehova nenyon ako kiyoni kele ikoswech sautikyok we Jehova nesobe. Kiptayat nebo Kamuktaet. Yekitesetai anyun Jehova nenyon kekurin akobo emoninyon. Kingen Jehova kele en betut agenge iwolwech sautikyok we Jehova nebo Kamuktaet. Yai nemie Jehova sikilosun ak kitororin en betut age tugul. Ingen membaekyok Jehova nenyon en ui tugul ele mi Jehova nesobe. Kakekurin akobo ichek we Laitoriat kele ing'och ichek en Tamirmiriet tilil we Laitoriat. Rib ichek we Jehova nenyon, ibelishechin ichek we Kiptayat nebo Kamuktaet. Telelchin ichek en kiy age tugul we Kiptayat nebo Kamuktaet. Angomi ichek Jehova nenyon chebune uinwek Laitoriandenyon, ko kakekurin en lang'atu en karononi Jehova kele iwe ak ityach ichek en kainetab Jesu. Angomi alak tugul chekose komamiach borwekwak, kakekurin kele ib kosobet kwo yoton en kainetab Jesu. Telel kobotech we Jehova, telel koboto boisiek, telel koboto chepyosok, telel koboto barnotik, telel koboto lagokab Sunday school Jehova, asikilosun ak kitororin en betut age tugul. Kakikurin Jehova nenyon kele yai nemie. Si en betusiek chemi tai kidogo keiku tugul agenge Jehova, kebwan kong'ung netilil we Jehova, kekonu baornatosiek we Kiptayat, kikimitkei we Jehova, akowekchingei torornatet ak kolosunoik. Laitoriat nebo Kamuktaet makinetin kiy. Kerkong kityo noton king'etkong'ia Setani nekere nemabaibai kere lagok koboiboi we Jehova nenyon. Kiptayat nebo Kamuktaet kitinye kayanet Jehova amun echek ko katerteri kot kosir en kainetab Jesu. Kakesaa kakiyan kainetab Jesu Kristo Yetindenyon. Amen. Taenda sasa wakati wa matangazo na mnakaribishwa katika jina la Yesu. Karibu our secretary.
Nachukua nafasi hii kuwasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya ulinzi wake na wema wake ambaye amezidi kutuonyesha tulipokuwa mbalimbali, tulipokuwa tukiwa nyumbani, tukiwa katika hii wakati ambapo tumejitenga ili tupate kuomba, ili tupate kushiriki katika familia zetu, katika maombi na kushiriki neno lake. So niko na matangazo machache ambayo nitawatangazia enyi washiriki wetu mahali mlipo katika eneo hili la Londiani ama katika mahali popote ambapo upo. Tangazo la kwanza ni kwamba pokea salamu zetu, salamu ambazo nakuja kupitia ama tunaposema ya kwamba tuko katika wakati huu tunawasalimu na tunasema ya kwamba kwa ni kitambo tulipokuwa pamoja kujumuika katika kanisa letu. Tunawaombea mahali popote mlipo, tuzidi kuomba ili Mungu apate kufungua njia ya sisi zote kuweza kushiriki pamoja katika kanisa.
Tangazo la pili ni kwamba wote ambao wako katika mashirika mbalimbali zetu, viongozi wote mzidi kuwakaribia washiriki wenu mahali popote mlipo, mpate kuwaombea, mpate kuwatembelea, mjulie hali ili wote wapate kukua katika neno la Mungu. Tangazo la tatu ni kwamba tuzidi kufanya kazi ya Mungu, kazi ambayo tumepewa sisi zote kupitia ile paybill ambayo tulipewa, paybill ambayo ni 7132603, au unaweza tumia ile nyingine ambayo unaweka direct kwenye account, tukiwa na paybill ya KCB 522522, account 1123653518. Mungu azidi kuwabariki sana. Nitamkaribisha Mchungaji Kemboi ili apate kukaribisha mnenaji. Karibu katika jina la Yesu.
Asante sana wa church secretary kwa matangazo hayo pamoja na kiongozi wetu wa ibada na sisi wote kwa jumla. Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe pale. So nachukua nafasi hii kukiri kwamba Kristo ni Bwana kiongozi wa maisha yangu. La pili ni kuwatakia heri na fanaka zake Mwenyezi Mungu tunapokuwa katika shirika mbalimbali mle nyumbani. Jina langu ni mchungaji wenu Emmanuel Kemboi, na sitachukua muda mwingi sana. Nataka nimkaribishe mnenaji wetu siku ya leo ambaye ni our assistant pastor Paul Kapketwony apate kutulisha kwa neno la Mungu. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa nafasi hii ya kipekee ambayo umetujalia. Asante kwa sababu ya kipindi ambacho kimeweza kupita wakati tuliopo sasa kulisikiza neno lako, na mleta mtumishi huyu mbele zako pate kumtakaza, tumie kama chombo cha kupeana neno lako, ili baada ya hayo yote Mungu, sifa na shukrani zikurudie. Tunakushukuru kwa hayo yote, kwa kuwa tumeomba katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amina. Asante. Karibu mnenaji.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Anachukua fursa hii kuweza kuwasalimu pale nyumbani. Mnapoendelea kutazama sisi kutoka hapa kanisani, najua wakati umekuwa ni mgumu sana. Tuko katika juma la 9 bila kuweza kujumuika kanisani pamoja. Lakini hata hivyo, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, ameendelea kutuhifadhi. Naamini pale nyumbani unaendelea kumtukuza na kulihimidi jina lake. Nachukua fursa hii kwanza kukaribisha dada yangu Mrs. Rose Kirui akuja hapa mbele achukue kiti changu hapa ili tuweze kuendelea pamoja. Karibu sana dada yetu katika kikao hiki ambacho tunapata kurusha hewani. Karibu sana. Mpenzi Mkristo pale nyumbani, najua tumekuwa na wakati mgumu sana, lakini Mungu ameweza kutufunulia njia ya kuweza kuwasiliana ili tuweze kujipa ujumbe kutoka kwake ambao unaendelea kutufariji wakati huu mgumu wa corona. Somo letu la leo latoka katika Luka Mtakatifu, mlango ni wa 10 na mstari ni wa 38 hadi 42. Tuna hadithi ambayo tunajifunza kuhusu dada wawili ambao waliweza kumkaribisha Yesu Kristo pale kwao nyumbani, wakati Yesu na wanafunzi wake walikuwa wametembea kueneza Injili. Ikafika jioni, na walipofika karibu na kwao wakapata kumkaribisha pamoja na wanafunzi wale, wakaweze kujumuika pamoja katika chajio. Katika hadithi hii tunaambiwa katika mstari wa 38 ya kwamba ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake ama dada yake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi.
Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Mpendwa Mkristo, tuna mambo machache ambayo tunaweza kujifunza kutokana na hadithi hii ya Martha na dadake Maria walipokuwa wamemkaribisha Yesu pale. Ya kwamba jambo la kwanza ni kwamba Martha alikuwa mkarimu. Ukarimu wake ukamfanya asiogope kumkaribisha Yesu Kristo pamoja na wanafunzi wale. Hatujaambiwa idadi ilikuwa ni ngapi, lakini walikuwa ni watu wengi kiasi. Hawakuwa wamepanga kuweza kukaribishwa pale ama kuweza kushinda pale, lakini Martha kutokana na ukarimu wake akaweza kumkaribisha na kikundi kile. Wakati huu mgumu, najua tumeambiwa tusiweze kujumuika na watu wengine, tuweze kupunguza ile hali ya kuwa katika halaiki ya watu. Tumeambiwa tukae nyumbani wakati huu wa corona, tusiweze kutembea kutoka ovyo ovyo. Pia hata naona ni vigumu sana tuweze kukaribisha wageni, lakini tuweze kutumia ukarimu wetu kuweza kufikia wale watu wako na haja. Kulikuwa na haja ya Kristo na wanafunzi kuweza kushinda mahali kwa sababu giza lilikuwa limefika na ni wakati wa chajio. Pia wakati huu kuna giza, giza kuu kutokana na ugonjwa huu ambao umeathiri dunia nzima. Tumia ukarimu wako kama Mkristo kuweza kuomba kwa ajili ya wale ambao hawana chakula. Omba kwa ajili ya wale wagonjwa walio pale hospitalini. Tuombe kwa ajili ya wale ambao wako na shida hii ya corona. Ukarimu huu usipate kuisha. Tusipoweza kuwakaribisha nyumbani, tuwakaribishe mbele ya Yesu Kristo ili wapate msaada. Mpendwa Mkristo, kama uko na uwezo wa kusaidia jirani, mwenzako, hata aliye mbali, toa chochote ambacho Mungu amekubariki nacho uweze kusaidia, ili pia Mungu aweze kufurahi kwa ajili ya huduma hiyo ambayo unatoa. Funzo la pili ambalo tunajifunza ni kwamba wakati Martha alikuwa anashughulika na kutafuta chakula cha kuweza kuwapa wageni, Maria aliweza kuketi miguuni pa Yesu Kristo akaweza kusikiliza neno ambalo liliweza kumjenga sana. Hapo tutaona pia kwamba Martha alikuja kusumbuka, lakini jambo la kwanza ni kwamba tunaposhughulika kama Martha ama Maria, tunajua kwamba Yesu lazima akuwe katika maisha zetu. Yesu Kristo aweze kudumu katika maisha yako. Tunafanya kazi kidogo kidogo pale nyumbani, tunaweza kujumuika hapa na pale, lakini Yesu Kristo neno lake lipate kudumu katika maisha yako. Maria alichagua neno hili na akaweza kulisikiliza. Najua hatujajumuika kanisani kwa muda mwingi, lakini tusisahau kuweza kuomba, tusisahau kusoma neno la Mwenyezi Mungu, tusisahau kufuata sheria zake, tusisahau kuweza kumwabudu, tusisahau hata kuweza kuita jina lake wakati wa mahangaiko, kwa sababu tunahitaji hilo sana. Martha wakati mmoja alinungunika, akamwambia Yesu, uone dada yangu hawezi kunisaidia, mwambie anisaidie. Martha alichagua kuongea na Yesu Kristo. Tuchague pia kuongea na Yesu Kristo ili apate kutusaidia. Tusifanye jambo ambalo ni la mkato, ambalo laweza hata kuathiri imani yetu. Martha aliongea na Yesu Kristo moja kwa moja, nasi tuweze kuongea na Yesu Kristo kwa sababu anasikiliza Yesu Kristo alimkaribisha, akaweza kumuongelesha kwa upole, akamwambia Maria amechagua ambalo ni kuu. Neno kuu siku ya leo ni kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu, japo tuko na shida, japo tuko na mahangaiko, lakini tuweze kumwabudu. Yesu anatuhimiza ambalo anasema neno ambalo ni kuu ni kuweza kumwabudu jinsi Maria alichagua neno ambalo ni kuu. Tusishughulike na mambo mengi tukasahau kuweza kuomba Mwenyezi Mungu. Tuombe, anasikia, ataondoa shida hii ya korona, tutaweza kurudi kujumuika pia na kuendelea kumwabudu kama ilivyo pale zamani. Mpenzi Mkristo, Yesu apate kukusaidia siku ya leo, pata kufarijika, pata kuweza kumwabudu, ita na atakusikia na ataweza kukufungulia. Tusiweze kusumbuka, bali tuchague neno ambalo ni kuu la kumwabudu yeye kila wakati. Pate kubarikiwa sana popote ambapo ulipo. Tuendelee kujumuika pamoja, tuendelee kuomba pamoja, na mikutano ambayo iko ya Thursday ama Alhamisi, tuendelee kumwita Mwenyezi Mungu kila siku nyumbani pale, jumuikeni pamoja upate kumwabudu na atawasikia. Yesu awabariki sana. Jina langu ni Paul Kapketwony, naibu wa mchungaji AGC Prince of Peace Londiani Town Church. Ningependa tuombe na nitamwalika dada yangu Rose Kirui aweze kutufungia kwa maombi, tupate kubarikiwa sana na kujumuika nasi. Karibu dada yangu.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Mungu awabariki nyinyi nyote tunapoendelea kusikia neno lake. Nataka tuombe kwa ajili ya neno ambalo Mungu ametupea kwa njia inayofaa, na tuombe sisi sote. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naja mbele zako wakati huu nikiinua jina lako. Wajua wewe ni Baba wetu, wewe ni kimbilio wetu, wewe ni mfalme wa amani. Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya neno lako. Umetufundisha ya kwamba tuzidi kuongea na wewe kila mara, kama vile Maria alikaribia Yesu, nasi pia tunahitaji kukaa karibu na wewe kila wakati, hata tunapokuwa na shida mbalimbali, changamoto mbalimbali, twajua wewe ni kimbilio letu na wewe husikia maombi yetu wakati wowote. Tunakushukuru kwa neno lako, tunakushukuru kwa ajili ya mahubiri ya siku ya leo. Twajua wewe mwenyewe ndio umenena nasi. Baba, uzidi kutuongoza hata tunapokuwa manyumbani mwetu, upate kusimama nasi hata ingawa kuna hii changamoto ya corona, twajua itakuja isha baadaye, maana wewe ni Baba ambaye ni mwaminifu na ahadi zako ni za kweli. Ninaomba haya nikiamini ya kwamba umesikia, na kupitia jina safi ya Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Asante.
Karibisha mchungaji amalize mkutano.
Asante sana watumishi wa Mungu kwa kipindi hicho ambayo tumeweza kukamilisha. So hadi hapo tumefika mwisho wa ibada hii. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amekuwa nasi, ametembea nasi, amepata kutuelekeza. Pale nyumbani pokee baraka na salamu zetu. Asante sana, Mungu awabariki. Asante, asante, asante.